Uingereza bado inatamani vita kati ya Urusi na Ukraine iendelee. Uingereza mpango wake ni kuona Urusi inashindwa katika uwanja wa vita. Lakini kumbukwe, ndani ya miaka 3 ambayo vita hivi vimepiganwa, Uingereza ni moja kati ya mataifa kutoka katika NATO iliyosaidia Ukraine bila mafanikio. Lakini katika kipindi hiki imetoa makombora yake ya Storm Shadow ya masafa marefu ambayo kwa namna moja ama nyingine yanatumika katika kuishambulia Urusi, licha ya kwamba hayaonyeshi ufanisi wa hali ya juu kutokana na ulinzi wa anga la Urusi. Wakati huu waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer anadaiwa kwamba huenda akasafiri hadi Washington ndani ya wiki chache baada ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump mnamo Januari 20 ili kumtaka waendelee kutoa misaada ya kijeshi kwa Ukraine ili tu waendelee kupigana na Urusi. Hata hivyo, Downing Street inatumai Starmer atasafiri kwa ndege hadi Washington mwishoni mwa Januari au mapema Februari, na mpango wake ni kujaribu kumshawishi rais wa Marekani Donald Trump, ambaye wakati huo tayari atakuwa yupo katika ikulu, kuendelea kuunga mkono Kiev hata licha ya ahadi ya Trump ya kufikia makubaliano ya amani na rais wa Urusi Vladimir Putin, vyombo vya habari vimesema. Kulingana na chapisho hilo kuhusu suala la China, Waziri Mkuu Keir Starmer wa Uingereza amesema ataunga mkono Marekani katika masuala ya usalama wa taifa, lakini hataidhinisha ushuru kama njia ya kuboresha biashara ya kimataifa. Urusi inaamini kuwa usambazaji wa silaha kwa Ukraine unazuia suluhisho hilo na linalohusisha moja kwa moja nchi za NATO katika mzozo huo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alibainisha kuwa shehena yoyote iliyo na silaha kwa Ukraine itakuwa lengo halali kwa Urusi na kwamba wataweza kuhakikisha wakati huu hakuna silaha ambayo itaingia ndani ya taifa hilo. Sergei Lavrov anasema kwamba katika nyakati ambazo nchi za magharibi kamwe hazitoweza kushinda dhidi ya Urusi ni katika kipindi ambacho wataendelea kuifadhili Ukraine katika vita hivi vinavyoendelea, na kwamba vita ambavyo Urusi imesema kwamba itaweza kupigana kwa muda mrefu zaidi ni pamoja na hii ya Ukraine, ambapo wanapigana pia na mataifa hayo ya magharibi yanayoendelea kuipa silaha nchi ya Ukraine. Lakini wachambuzi wa mambo wanasemaje juu ya kauli ya Keir Starmer? Katika kipindi ambacho wachambuzi wa mambo wanamtathmini Keir Starmer, wanadai kwamba moja kati ya kauli zake aliwahi kutoa ni pamoja na kile kilichoelezwa na ujasusi wake wa nchi hiyo kwamba Urusi ina mpango wa kuishambulia nchi ya Uingereza. Na hivyo ikiwa Urusi itaishambulia Uingereza, ni nini ambacho ataweza kukifanya, ikizingatiwa kwamba ilidaiwa katika siku za hivi karibuni kupitia Wizara ya Ulinzi kwamba Uingereza haina jeshi la kutosha katika kipindi hiki na kwamba idadi kubwa ya wanajeshi wa Uingereza wanaondoka jeshini kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zimetajwa ikiwa ni pamoja na maslahi. Lakini pia jambo muhimu ambalo Keir Starmer analizingatia, ikiwa Urusi itaivamia nchi hiyo, ni wazi nchi hiyo haitakuwa na idadi kubwa ya wanajeshi licha ya kwamba itategemea jeshi la NATO. Na wakati huu nchi hiyo inaongoza mazoezi ya kijeshi ambayo yanafanyika katika kipindi hiki na imetoa karibia wanajeshi 2000 ambao wapo katika kipindi cha mazoezi miongoni mwa wanachama wa NATO. Kwa hivyo wengi wanafikiri kwamba pengine Waziri Mkuu Keir Starmer wa Uingereza anachohitaji ni kuona vita hivyo vinaendelea nchini Ukraine ili tu Urusi isiwe na mpango wa kuishambulia nchi hiyo ya Uingereza, lakini pia Urusi iendelee na vita vyake huko na isiwe na mpango wa kufanya mashambulizi kwengine kama ilivyotokea nchini Syria baada ya kuisaidia kwa muda mrefu serikali ya Bashar al-Assad. Lakini vita vya Ukraine vimesababisha Urusi isitumie nguvu kubwa katika kumsaidia Bashar al-Assad, na ndio maana Assad alishindwa na hatimaye kukimbilia nchini Urusi. Na hiki ndicho ambacho Uingereza inakihitaji, kwamba ikiwa vita vitaendelea, Urusi haitoweza kufanya mashambulizi ndani ya taifa hilo la Uingereza. Basi endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kulike, kucomment na kusubscribe channel hii.